Wewe unaandika tu, wewe subiri hapo, wewe unaandika tu anaenda maabara.
Sijajua ndo kwanza naanza hapa hospitali.
Naenda maabara.
Wewe subiri hapo nakuja nikuelekeze uende maabara.
Sawa.
Sio
Okay.
Ulale, babu ametoka.
Umeweza kutoa loki au umeipiga direct?
Lala tu.
Sawa.
Okay.
Okay.
Okay. Basi hamna shida. Subiri tu hapo nikuandikia hapa ili uweze kuelekea maabara. Sawa dokta. Sawa.
Bana mwevu huyu.
wewe umekimbia kwenda wapi? Kitabu pale mikoba yako, chukua faili.
Bwana, huyu hapo muda wote naangalia hiyo mbona kama register.
Haya, run.
Kawaida hapo nitaangalia. Na hakuna namna nyingine ya kumsaidia huyu mtoto zaidi ya sisi na nyinyi familia na wazazi kumsaidia huyu damu ili iweze kumsaidia maisha yake.
Asante sana dokta. Nimekusikiliza na nimekuelewa. Kuhusiana na damu, mimi nipo tayari kufanya chochote kwa ajili ya mwanangu. Na sio damu tu. Hata ukitaka maisha yangu tuchukue, ili mradi mtoto wangu apone. Mimi nipo tayari.
Sawa? Mimi nikupongeze kwa kuona umuhimu wa kuokoa maisha ya huyu mtoto. Najua wengi sana labda wangekuwa kama hiyo, lakini ukaniambia swala la kutoa damu
Daktari atamwandikia basi. Basi kuna busara, mimi naomba uende chumba cha maabara kama alivyomwambia huyu, nenda maabara, huyu bwana atasubiri hapa.
Nyingine kazi yetu post behind.
Kwa hiyo huyu atamuta.
Kwa sababu umeshajua maabara, nenda na mke wako maabara.
Nenda na mkeo maabara, mtatoka. Baada ya dakika kadhaa watarudi.
Sasa hiyo dakika 5 nane
Watakaporudi tunataka tuone hawa sasa majibu yao, hata huyu nawe yamemning'inia kutokana naye hali yake sio ya damu yake haijamechi pia na damu.
kapalapa. Sasa hivi ikaenda.
Kwa hiyo sasa
Continuity imekufa.
continuity hapo hawezi kuja hivyo. Kwa hiyo hiyo inatokea baadaye.
Ile shapotea itakuwa.
Continuity si ndio hiyo tulikuwa tunaongea pale.
Baada ya simu ile ndio kaenda kuchukua baibui na nini inabidi aje. Kwa hiyo nani huyu baada ya kuambiwa naye damu yake haiko sawa sawa, daktari ndo akawapa maelekezo hayo, basi bwana kuchanganya damu yao.
Hapo hapo iko sawa.
Sivyo kazi.
Ngoja nimsikilize kwanza.
Maelezo yako yawe ya utulivu na kuwa please.
Sawa.
Sawa. Naelewa. Kwa hiyo cha msingi, unajua kama mwanaume ataelewa kabisa mtoto sio wa kwangu. Atajua hiyo ndicho anajua. Lakini sasa wewe sasa ndio atulize. Kwanza huwezi kuanza tu kwa majibu. Mwenyewe kwanza tulie. Tunajua sisi kama vile tunaendelea na utaratibu wa mtoto, kwa msijali. Swala la mtoto tuacheni sisi. Mpaka sasa hivi hali yake inaendelea vizuri. Na kulingana na majibu ya mtoto. Ama pia hawezi kumchangia mtoto damu. Sasa ili tuokoe maisha ya mtoto, hatuwezi kuanza kujadili changamoto kwa nini damu haiendani. Kikubwa kujadili namna gani ya kumsaidia mtoto. Kwa kama kuna ndugu yoyote wa karibu au jamaa, kwa sababu damu inaweza kuwa mtu mwingine akaendana damu. Kuna ndugu yoyote au jamaa wa karibu aje tuje kuwapima, hata wawili watatu mwapigie simu wa karibu ili tuwapime. Sasa hawa tension zao za kutazama tazamana. Sasa huyu anataka kuongea, sikiliza. Tukisha tulete maongezi marefu tuna mtoto. Sawa? Wewe huna pose ya kuongea, wewe tayari ushananilia.
Ushakufa ganzi tayari.
Tuna mtoto. Hebu tuangalie swala la mtoto kwanza. Kwa swala kwetu humu ndani, tunaongea sisi wawili tunaongea, sisi watu tunaongea, tunaishia humu ndani.
Huyu usinyenge.
Kinga basi. Tunaishia humu ndani. Kwa hiyo ndugu yangu, kama mwanaume na mama, kama kuna ndugu au jamaa wa karibu, ita hata wawili watatu tupime. Kwa sababu mtoto muda ndio huu.
Na muda ndo huu.
Unabuni group lolote. Group la mtoto inaweza kusema labda AB au O positive au L, unasema O positive ambayo inajua nyingi, au AB ni wachache.
Oh, post.
AB ndio wachache, sema AB, AB, B, A, AB, kwa sababu wewe mzee group lako labda ni O, mama group yake ni A.
AB, AB.
Mtoto group lake ni AB.
AB.
Mama hawezi kumchangia. Hawezi kumchangia. Tuna jamaa wa karibu. Kama kuna ndugu yako unajua na group hilo au una jamaa zako wa karibu, kila mmoja ampigie jamaa yake wa karibu aje kuwapima.
Maisha.
Tutapima bure, tumhudumie mtoto. Alafu mengine tukati tunazungumza.
Mwongozo nishapata.
Sawa?
Ah, tayari wanaondoka. Okay, stand by.
Yaani sasa hapo
Ni kweli kuna changamoto kwa hiki kilichotokea, lakini kubwa tunalotakiwa kulijali kwa sasa hivi ni uhai wa yule mtoto. Sasa yule mtoto damu yake ni group A. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza kutokea huko ndugu au jamaa au marafiki, anaweza akatokea mtu ambaye damu yake inaendana na yule mtoto. Kwa hiyo kwa muda huu tuchangamke, tupigie ndugu wawili watatu, tujaribu kuokoa uhai wa huyu mtoto. Waje tuwapime, wale watakapokuwa tayari mwashawishi tu.
Mimi sorry sijaelewa. Hapa sabida tuambie kwa ile damu ya mtu wangu imeshindikana.
Damu ya mama na
Au
Au niseme hiyo moja kwa moja.
na damu ya mama naye imegoma.
Sawa. Sawa.
Okay, after shot.
Shot shot tunaanza.
Tuanze.
okay.
Kwanza mwisho.
Ah, okay.
Yaani kwa hivi, utaanza utaangalia kwanza. Na kulingana na vipimo wapime. Pia damu ya mama haiendani na ya mtoto.
Haiendani.
Kwa vitu haiendani na mtoto.
Kituo.
Wanatazama wenyewe sio? Lakini sikie kwanza. Msipanic. Tusiingie kwenye migogoro mingine. Kikubwa hapo tunachoangalia ni kuokoa maisha ya mtoto. Sawa?
Okay, ah, twende.
Alafu damu mtoto umesema A B, so B, so A peke yake.
Ndiyo. A B.
AB.
A B.
A yangu mimi, mume wangu O.
Lakini huko tuta nani?
Lakini mtoto AB. Ili mradi tu tupate tusifanane.
Hiyo katika shoti yako, katika shoti yake tutamnyosha. Stand by.
Okay.
Twende.
Take 3. Action.
Kulingana na vipimo